Siku ya tatu baada ya kufa kwake Kristo, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu waliamini maneno ya Yesu na ahadi yake ya kwamba atafufuka siku ya tatu.
Ndio. Ndio.
Wanawake walikuwa ni wa kwanza kabisa kufungua mioyo yao na kuamini maneno ya Yesu aliyokuwa akiyatamka.
Ndio. Ndio.
Walipokuwa wamemzika kwenye kaburi, siku ya tatu ilipofika, walichukuana Mariamu Magdalena pamoja na Martha.
Ndio.
Wamama hawa ndio walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao, ndio walikuwa wakimlilia pale msalabani.
Yes. Amina.
Wakasema ni lazima tukahakikishe kwamba maneno yake ya unabii yametimia kweli.
Yes. Amina.
Ndio. Walipoenda kaburini, walikuta kaburi liko wazi, wakakuta malaika wameviringisha jiwe na wamelikalia. Sema amina.
Amina.
Wakati mwingine Mariamu Magdalena alikuwa anasema na wale aliowakuta pale kaburini, akawauliza yule, wakamkuta Yesu amesimama.
Ndio.
Anawauliza, mnamtafuta nani?
Nani?
Wakasema tunamtafuta Bwana wetu. Mbona wamemtoa?
Ndio.
Hayupo humo kaburini. Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Kumbe maneno ya Yesu yalitimia kweli. Wakakuta Yesu ameshatoka kaburini, ni mzima, na ndiyo yeye alianza kuwasemesha. Akawaambia, msimtafute aliye hai katikati ya wafu, nendeni mkawaambie wanafunzi wangu pamoja na wengine, twendeni Galilaya, ndiko mtakakoniona. Kuna watu wanaofungua mioyo kuamini neno la Yesu kama wanawake. Wanawake ni jasiri, wanawake ni mashujaa. Ndio maana Daudi anawaita ni jeshi kubwa. Wao ndio walianza kutangaza habari za kufufuka kwa Kristo. Sema amina. Amina. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Kwa nini ni wanawake? Ni kwa sababu wanawake ndio wana mizigo mizito. Wao ndio wana mizigo katika familia. Wao ndio wako tayari kupokea Yesu haraka haraka. Ukipita makanisani, asilimia kubwa waliojaa ni wanawake. Ni kwa sababu walichaguliwa toka kufa kwake Yesu wakamtangaze na kutangaza habari zake. Sema amina popote ulipo. Kwa hiyo wamama mlioko hapa leo, nataka niwatie moyo. Ninajua kuna wakina Mariamu Magdalena hapa, ninajua wako wakina Martha hapa ambao wako tayari kufa na Kristo, wako tayari kufufuka na Kristo. Na leo nataka wakina mama, mambo yao yaliyokufa, maadamu ndio wa kwanza kujua kwamba Kristo amefufuka, leo mambo yao yakafufuliwa. Kuna wamama wana vipaji hapa, karama zao zililala. Yesu alipotoka kaburini akasema vyote vimekwisha, vyote vimefufuka, vilivyokuwa vimekufa viinuliwe. Ulipoteza mtaji, leo Yesu akurudishie mtaji wako. Ametoka na mtaji wako kwenye kaburi na biashara yako inaenda kuinuliwa. Sema amina mpaka wapigwe popote walipo. Najua baada ya maombi ya leo hakuna mwanamke atayelialia tena. Wamama wote wanaenda kuinuliwa, wanaenda kuketishwa pamoja na wakuu. Na jambo lilikuwa haliendi kwako, ukitoka hapa linaenda kusonga mbele, ukitoka hapa linaenda kufanya kazi. Na wacha nikuambie, wao walizani wameshakuzika, walizani wamekuchimbia kaburi, walizani wameshafanya mazishi, lakini yupo mwanaume aliyesema hapana, mnawaonea watu wangu, mimi kuna kaburi moja tu na kwangu mimi nitakapoingia mule, waliokufa wote, walioteswa wote wataenda kufufuka katika jina la Yesu. Amina. Sema amina popote ulipo. Amina. Biblia inatuambia wakati lilipotokea tetemeko, Biblia inasema makaburi yalipasuka, watakatifu waliokuwa wamelala wote wakainuka, wakaingia mtaani, injili ya Yesu ikaanza kupamba moto. Wewe ni mtakatifu wa Bwana, umelala, umewekwa kaburini. Leo tetemeko linatokea, makaburi waliokuweka yanaenda kupasuka. Amina. Sema amina. Yupo nabii Ezekieli.
Mara mishipa ikaingia, ndipo tetemeko lilipotokea, walinzi wakapigwa usingizi, waliokuwa wanalinda kaburi wote wakafenti. Ndipo malaika anashuka analiviringisha jiwe na Yesu anatoka ndani ya kaburi. Sema amina popote ulipo. Nilikwambia kwamba Wayahudi walikuwa ni wapelelezi sana, wale waliokuwa wakimchoma mkuki pale msalabani, waliokuwa wakimsimanga, wakati walipotaka kutoa ile chupi Yesu aliyovaa, walitaka wamkague, huyu ni wa kike au ni wa kiume. Biblia inasema ndipo giza likatokea. Lengo kubwa kuwapiga giza ili wasione wanachotaka. Baada ya kutokea giza, fuvu la Golgotha likaanza kulalamika, tumekunywa damu nyingi, lakini hii damu mliotuletea hii ni ya ajabu sana. Sema amina popote ulipo. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Amina. Wale waliopigwa giza mpaka leo hawajui kama Kristo alishafufuka, hawajui aliendaendaje. Kwa njia ya kitu kilichowaponza ni kushika tu chupi ya Yesu, wanataka wamkague, lakini giza likawaangukia. Na mimi natamani leo wale wanaokufuatilia, wanaotafuta habari zako, wacha giza liwatokee, wacha giza liwatokee. Sema amina popote ulipo. Amina. Uko tayari wapigwe giza? Niko tayari. Niko tetemeko linatokea. Biashara yako ilikuwa mifupa mikavu, biashara yako ilikuwa kaburini, maisha yako ni mifupa mikavu, yamekuwa ni mabovu kila wakati, hauna mbele hauna nyuma. Lakini leo kama kaburi la Yesu lilitetemeka, leo nataka tetemeko litokee ndani ya ukoo wako, ikiwa ni mizimu imeshikilia kwenye makaburi yao, yale makaburi yatatikiswa, na libeba jina lako yatatapika kwa jina la Yesu. Sema amina popote ulipo. Kuna watu wanateswa na mabibi waliokufa, wanateswa na marehemu waliokufa, lakini Yesu akasema, ngoja nishuke kuzimu, watanitambua mimi ni nani. Wameshikilia watu wangu, ngoja niende. Aliposhuka kuzimu, akakaa siku ya kwanza, Lusifa akawa mbishi. Akakaa siku ya pili, akamwambia Lusifa, sikia, mimi sitaki maneno, nataka jambo moja. Umekamata funguo, ninataka funguo za mauti na za kuzimu. Nani aliyekuruhusu? Mimi nataka kwenda mbinguni, lakini sitakwenda tu pekee, bali nitawaletea msaidizi, naye atakuwa ni Roho Mtakatifu. Sema amina popote ulipo. Mwambie jirani yako, mtesi wako hana uwezo tena.
Mtesi wako hana uwezo tena.
Yesu alishampokonya kila kitu, alishanyang'anywa vyote.
Yesu alishampokonya kila kitu, alishanyang'anywa vyote.
Kushangaa wewe unayemwamini huyu Yesu wa mbinguni, unaogopa mchawi. Mchawi ni nani? Mshetani ni nani? Mganga ni nani? Mizimu ni nani? Tembea kifua mbele, yupo aliyeshinda kwa ajili yako. Sema amina. Amina. Sema amen popote ulipo. Amen.
Na kitu nakiona wewe binti hapo hapo kwenye dirisha hapo wewe.
Jesus.
Wewe hapo.
Yes.
Unaitwa nani? Unaitwa Judith.
Ndio.
Judith, naona una matatizo ya mguu.
Amina.
Yes.
Shida yako imeanza lini?
Huu ni mwaka wa 12.
Mwaka wa 12.
Ndio.
Mtu anaitwa Stella, unamfahamu?
Namfahamu mama yangu alikuwepo ila ametoka.
Ni nani? Yuko wapi? Ametoka.
Ndio.
Stella.
Ndio.
Bibi yako mzaa mama yuko wapi?
Yupo Tegeta.
Yuko Tegeta.
Ndio.
Yuko Tegeta. Naona mkoba wa uganga.
Yes.
Nani alikuwa anafanya kazi za uganga kwenye familia yenu?
Mimi sikumbuki, ila kwa sasa kuna mama mdogo kwenye ukoo yupo ambaye anajishughulisha na uganga.
Anashughulika na uganga.
Ndio.
Ule mamako mdogo, ni mamako mdogo au ni shangazi wa bibi mkubwa?
Kwa bibi mkubwa, ni mama mdogo kwa bibi mkubwa.
Bibi yako mkubwa alishafariki.
Ndio.
Alishafariki.
Ndio.
Na huu mkoba ndio amemwachia yeye.
Mimi sijui, lakini najua kuna mkoba.
Mimi ndio nakueleza.
Amen.
Mimi ndio nakueleza.
Amen baba.
Tatizo la miguu yako limeanzia kwenye huu mkoba.
Yes.
Nataka nikusaidie.
Amina.
Una watoto wangapi?
Mmoja ndio
Mmoja. Ana umri gani?
ana miaka 13.
13. Kwa nini hujazaa mwingine?
Niliachana na mume wangu.
Uliachana na mume wako.
Ndio.
Leo Yesu anakusaidia.
Amina.
Kila kitu kinaenda kufufuka na Yesu.
Yes, Lord.
Nguvu iliyomtesa miaka mingi
Yes.
na iamuru itoke sasa hivi.
Yes.
Achia mguu wake, achia tumbo lake, achia kila kitu ulichoshikilia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Utoke sasa hivi. Hauna mamlaka tena ya kuishi ndani ya Judith.
Jesus.
Amina.
Chapia Yesu makofi, chapia Yesu.
Yaliyokuwa yamekufa. Kuna watu mahusiano yao yalikufa siku nyingi, na leo Yesu alipofufuka amefufuka nayo.
Amina.
Waliokuwa hawakutafuti wanaenda kukutafuta.
Amina.
Mume alikuwa anakuona kama kibatari, leo anaenda kukuita sweet, my carpet lotion, asali wangu wa moyo. Sasa na vile hujaisikiaga hayo maneno, na uhakika utaanza kushangaa. Ujue ni Yesu amefufuka. Ujue ni chakula kimefanya kazi.
Haleluya.
Malaika alishuka. Wakati wa kufufuka kwake Yesu Kristo, malaika alishuka na kuliviringisha jiwe kubwa lilikuwa juu ya kaburi.
Ndiyo.
Malaika alilikalia lile jiwe kama ishara ya ushindi katikati ya maadui waliodhani kwamba Yesu hakufufuka.
Ehe.
Hata kama adui ametuweka katika kaburi la mateso kiasi gani na kutuwekea jiwe na muhuri ili tusitoke, siku hii ya leo tumetoka kwa ushindi na maadui zetu wamepigwa butwaa kwa jina la Yesu.
Amina.
Imeandikwa kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 2. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha jiwe akalikalia.
Ndiyo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kumbe wanapofanya mauaji ya kuua jambo lolote kwenye maisha yako, wakishaliweka kaburini, wanaweka na jiwe kubwa, na ili jiwe wakifikiri ya kwamba haliwezi kutoka, lakini Yesu alipokufa wakaweka jiwe juu ya kaburi.
Ndio. Aha. Sawa. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Biblia inasema malaika wakashuka wakaliviringisha jiwe, na baada ya kuliviringisha akalikalia.
Aha. Amina. Yes.
Lengo kubwa ni ili wasilirudishe tena. Na wewe kuna mawe wamekuwekea, kuna mawe wamekukandamizia.
Amina. Sawa. Ndio.
Wacha malaika aliyeviringisha jiwe la kaburi la Yesu aviringishe na la kwako.
Ndio. Amina.
Na kisha aliviringisha apate kulikalia.
Ndio. Amina.
Maana wakijaribu kulirudisha wanamkuta amelikalia. Hebu sema mawe yote yaliyowekwa juu yangu naviringisha yatoke kwa jina la Yesu.
Mawe yote yaliyowekwa juu yako
Hebu sema naviringisha jiwe lililoko juu ya ndoa yangu, naviringisha jiwe nililokalia juu ya biashara yangu, mawe yote niliyowekewa na watesi wangu kuanzia sasa nayaviringisha. Walipokuwekea jiwe, wewe ndio unayejua. Viringisha kwa bidii. Kama ni nyumbani kwako, viringisha mawe kwenye uchumi wako, hilo jiwe litoke kwenye kazi. Mawe yaliyokandamiza hatima yako yaviringishe yatoke. Viringisha kwenye ndoa yako, viringisha kwenye uchumi wako. Yako mawe ya kichawi, yako mawe waliogandamiza, yamegandamiza hatima yako. Viringisha yaachie nyota, viringisha kwa nguvu, yasukume juu kwa juu, sukuma juu kwa juu kabisa. Kuna anga wameweka jiwe, anga wamelikabidhi jiwe baya kwa jina la Yesu.
Amen. Piga makofi na
Vigelegele.
Wewe unaitwa nani? Catherine. Unasoma darasa la ngapi?
Ndiyo. La nne.
La nne. Huwa unakuwa mtu wa ngapi, Catherine?
Wa kwanza, wa pili au watatu.
Wa kwanza, wa pili au wa tatu?
Ndiyo.
Safi sana. Safi.
Sana.
Lakini Catherine, uniambie ukweli. Uniambie ukweli ili niweze kukusaidia. Huyu mtu anayekuja usiku kitandani mwako huwa ni nani?
Bibi
Bibi. Bibi anakujaga na nani?
na baba.
Na baba. Wanakuja wamevaa nguo za rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Wanataka nini? Wanakuambia kitu gani?
Ananiambia tuondoke Moshi tukale nyama
Mwende wapi? Mkafanye nini? Mkale nyama. Kwani huko Dar es Salaam hakuna nyama? Hizi nyama mnazoenda kula ni nyama za watu gani? Za nini?
za watu.
Za watu. Na wewe huwa unakula? Unakula? Tukikupa hapa sasa hivi utakula? Ila ukienda na bibi unakula.
Wanalazimisha kula,
Wanakulazimisha. Ila wewe hutaki. Uniambie ukweli Catherine.
Yes.
Hii kazi unaitaka au unataka kuiacha?
nataka kuiacha.
Lakini wameshakupa kazi, wamekupa kazi moja.
Amina.
Wanataka umuue nani?
Yes.
Wanataka nimuue mama.
Umuue mama.
Ndio.
Alafu ukishamuua mama inakuwaje?
Wananipandishia cheo.
Wanakupa cheo. Hicho cheo utakuwa nani? Utakuwa nani?
Nitakuwa mwenyekiti.
Mwenyekiti wao.
Chapia Yesu makofi.
Akishapandishwa cheo atakuwa mwenyekiti wao.
Ndio. Aha.
Mwenyekiti wa serikali za mtaa au mwenyekiti wa nini?
Mwenyekiti wa wachawi wote duniani.
Jesus.
Wachawi wote duniani. Wewe ndio utakuwa bosi wao.
Ndio.
Lakini kwanza umtoe mama. Mama yake njoo. Mama yake kama upo njoo.
Amina.
Wewe umesaini kumtoa mama ili uwe mwenyekiti.
Wanalazimisha
Wanakulazimisha. Wanakuambia usipomtoa itakuwaje?
badala mimi.
Watakukula wewe.
Ndio.
Je, uko tayari kuliwa wewe nyama au uko tayari kumtoa mama?
Bwana subira.
Uko tayari kuliwa wewe nyama au uko tayari kumtoa mama? Umechagua lipi? Umechagua lipi? Catherine, umechagua lipi? Hujachagua hata moja. Na kumtoa mama unamtoaje? Hebu tueleze vile utakavyofanya hadi kumtoa mama.
Pulizia dawa,
Unamwekea dawa kwenye nini?
nampulizia akilala,
Au unampulizia? Hiyo dawa iko kwenye nini?
iko kwenye chupa,
Kwenye chupa. Ukishampulizia itakuwaje?
alafu naingia kulala, alafu naingia kulala.
Ukiingia kulala inakuwaje?
Bibi anakuja, anamchukua, anaondoka naye,
Bibi akija, alafu pale kitandani anaacha nini?
anaacha tu mtu mwingine kama yeye, lakini anakuwa sio yeye.
Mtu mwingine anamwacha pale. Kumbe hii kazi una uzoefu nayo. Ulishafanya tena hivyo tofauti na kwa mama. Sasa umejuaje wanamwacha mtu mwingine anayefanana na mama?
Bibi aliniambia.
Bibi alikwambia. Na kule mnapokutana kula nyama, mnakutana wangapi?
Wanne,
Mko wanne. Nani na nani?
mimi, bibi, baba na nyoka.
Na kuna nyoka. Yule nyoka huwa anafanya nini?
Anaenda kumeza watu alafu anatuletea.
Anawaletea. Kwa yule nyoka kazi yake ni kumeza watu afu anakuja anawatapikia.
Ndio,
Amen. Amen.
Amina.
Catherine, leo nataka tukutoe kwenye huo mtandao.
Yes.
Uko tayari kutoka?
ndio, ndio.
Sogea hapa.
Amina.
Sasa hivi mawasiliano yenu na Catherine hayatakuwepo tena. Hamtamfuata tena kitandani.
Yes.
Cheo mnachotaka kumpa hamtafanikiwa.
Amina.
Mauti mlioikusudia kwa mama yake haiwezi kufanikiwa.
Yes. Amina.
Kusanya virago vyenu twendeni. Kusanya vyote twende. Haraka kwa jina la Yesu. Weka mkono hapo juu yake Peter. Amen.
Amina.
Hebu sema vikosi vya wachawi vinavyonifuatilia ndani ya ibada hii, kuanzia leo nazipiga tisa, hawataniona kwa jina la Yesu.
Vikosi vya wachawi vinavyonifuatilia ndani ya ibada hii, kuanzia leo nazipiga tisa, hawataniona kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu sema nakataa kuwa kama Catherine, nakataa kuingizwa kwenye mtandao wa kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa kama Catherine. Nakataa kuingizwa kwenye mitandao ya kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Msomaji, tuendelee.
C. Kutetemeka kwa walinzi wa kaburi.
Ndio.
Askari
Amina.
Wanalinda vile vifungo na hawachagui mahali pa kuwepo.
Ndio.
Ukiingia kanisani wako na wewe, ukienda kazini wako na wewe.
Amina. Ndio.
Wapo askari mapepo, wapo askari majini, wapo askari wachawi, wanalinda hilo tumbo lako lisipone, wanalinda uchumi wako usifunguliwe, wanalinda hatua zako zisisonge mbele.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Amina.
Leo hao askari na wapiga tetemeko, hawataweza tena kulinda vifungo, watalazwa usingizi na utatoka kwenye vifungo katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Ehe.
B. Makaburi yakapasuka.
Makaburi yakapasuka.
Amina. Imeandikwa kitabu cha Mathayo mlango wa 27 mstari wa 51 mpaka 54.
Sawa.
Nitasoma. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini.
Sawa.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ehe. Ndiyo.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Maakida hawa walikuwa wabishi, walikuwa hawaamini kama yule kweli alikuwa mwana wa Mungu, lakini walipoliona lile tetemeko, wakaona na miamba inapasuka, makaburi yanafunuka, miili ya watakatifu inatoka na ikaingia katika miji mitakatifu, wakaanza kutangaza wenyewe, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Sawa. Amina. Ehe. Ndio. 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 Alikuwa amina.
Na kama vile wao watakavyotangaza ya kwamba kweli huyu ameokoka, kweli huyu anamuomba Mungu aliye hai, watakapoona mambo yatakayofanyika kwenye maisha yako ndani ya mwezi huu baada ya kufufuka kwa Yesu, maadui zako watatangaza mazuri, watasema huyu mtu ameshindikana, huyu mtu ni mbarikiwa, huyu mtu ni mteule.
Ndio. Amina. Amina. Yes.
Watasema maneno yote kama vile wale waliomuuza Yusufu walipotamka maneno mazuri kwa Yusufu.
Amina. Amina.
Sema ameni popote ulipo. Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ndugu za Yusufu walioenda Misri wakamkuta ni waziri, ndio walirudi kutangaza uzuri wake, wakasema tumemuona Yusufu, sasa hivi sio mwenzetu, sasa hivi ni sio mtu wa kawaida.
Ndio. Amina. Ndugu yetu. Yes. Ndio.
Pamoja na kwamba walimgeuka wakamuuza kwa Waishmaelia, lakini yeye alikuwa ni mtu mwema na wakamkuta amekalia kiti, na ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Na kama ilitokea kwa Kristo Yesu, wacha itokee na kwako, wacha ionekane na kwako, ikatendeke na kwako, watesi wako waanze kutangaza habari zako.
Amina.
Watapokuona unapita mtaani umenunua gari.
Unaona ile gari ni ya Ima.
Ndio. Ndio.
Shetani ametutumikisha sana bila mafanikio.
Ndio.
Siku ya leo tunaenda kuwarudishia maadui zetu ili mipango yao mibaya waliokuwa wametukusudia. Chakula hiki kitasafisha mwili na damu, kitakuwa kitakatifu na maji na vinywaji vitakatifu.
Na damu.
Pia chakula hiki kitatutenganisha na ukoo wa kale na kuanzisha ukoo mpya ulionyunyuziwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Haya ndio mambo ya chakula.
Yes.
Haya ndio mambo ya chakula. Kama unajijua unapenda kuruka, unapendaga kwenda usiku kule, usile hiki chakula.
Ndio. Ni tahadhari hiyo.
Unapokila habari yako inaenda kumaliza.
Amina.
Ulikuwa unapenda kula tunyama, ujue ukisha kula hiki tunyama hatutaingia tena.
Ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaomba sasa vile unavyotaka vimalizike kupitia chakula. Tamka mwenyewe hapo ulipo, kila mmoja anajua shida aliyonayo. Kupitia chakula cha leo, chakula kikatatue. Yesu, ongeza bidii ya kuomba. Tamka mwenyewe kwenye kinywa chako. Unaumwa tumbo, sema kupitia chakula tumbo langu likapate kupona. Unaumwa mguu, sema kupitia chakula miguu yangu ikapate kupona. Unateswa na mapepo, sema kupitia chakula mapepo yote yakapate kuniachia. Haya, inua kipeperushi, omba kwa bidii sasa. Mahali ulipopasa sauti, mwambie Yesu ile shida ulionayo. Lipo tatizo limekufanya umeteseka miaka mingi, leo chakula kikaondoe. Unateseka na kutumikishwa, unapelekwa kuzimu. Leo kupitia chakula, chakula kinakutoa kuzimu. Omba, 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 tamka kwenye kinywa wewe. Sijajua kwa nini umenyamaza kimya. Chakula kinaenda kufichua maadui wa ndani na wa nje. Chakula kinaenda kufichua watesi waliokutesa miaka mingi. Umesumbuka wewe hapo ulipo, kuna jini anataka kuchomoka sasa, kuna jini anatafuta pa kuingia. Wewe ongeza spidi. Yesu wa Nazareti yuko hapo tayari, ameshuka kupitia chakula. Kuna matokeo yanaenda kutokea. Wamekuzuia usiolewe, wamekuzuia usipate mume. Leo ndoa za majini, ndoa za majini zinakatika, ndoa za majini zinaharibiwa. Jesus my Lord, ongeza bidii katika kuomba. Kuna jambo linatokea hapa, kuna kitu kinatendeka hapa kupitia chakula. Watu wanaenda kufunguliwa. Wewe binti uliyeteswa, wewe binti unayetumikisha, Yesu nao anakufungua. Unatoka kuzimu, unatoka kwenye mapango yao. Ulikuwa mateka, leo unatoka kwenye umateka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chakula, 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 watakapokila vitu walivyolishwa vinaenda kutapikwa, nyama za watu zinaenda kutoka, makombe uliomwasha hayo makombe yatatoka kupitia chakula, kupitia chakula, kupitia chakula. Yesu anafanya jambo. Yesu, asante Bwana, asante Mungu wa Israeli, asante Mtakatifu, ni wewe pekee uliyekusudia siku ya leo tupate kufunguliwa, tupate kuponywa, tupate kufufuka vilivyokufa kwenye maisha yetu, zile nyota zilizochukuliwa, nyota za kazi ziachiliwe, nyota za ndoa. Inua mikono, inua mikono. Kuna mtu aliibiwa pesa hapa, kuna mtu anapoteza pesa kila wakati. Yes my Lord, nguvu za Yesu ziko hapa. Yesu amefufuka na watu hapa, na Bwana amefufuka na watu hapa. Kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanapandishwa. Yesu amewatoa makaburini. Unatoka kwenye hilo kaburi, kuna tetemeko limeshashuka, kuna tetemeko linatembea. Toka! Inua tu mikono mahali ulipo. Uliwekwa kwenye kaburi, walikuzika wakaweka na mawe. Kuna mawe yanaviringishwa, waliweka jiwe ili Lewe waliweka jiwe kwenye kizazi ili usipate mtoto kupitia chakula. Hilo jiwe kwenye kizazi linaviringishwa sasa. Jiwe kwenye sikio linaenda kuviringishwa. Jiwe kwenye macho, umekuwa hauoni vizuri. Mawe kwenye macho yanatoka, mawe kwenye masikio yanatoka, kwenye mikono yako kuna mawe, unashindwa kufanya kazi vizuri. Hayo mawe yatolewe, mawe yahamishwe kwa jina la Yesu. Mawe yanatoka, viringisha sasa. Hebu sema kila jiwe uliloweka kwenye mwili wangu, kila jiwe lililonibebesha leo niviringishe. Jiwe ndani ya ukoo viringisha sasa, haya viringisha kwa nguvu hapo ulipo. Viringisha, viringisha hiyo mawe yote, hilo jiwe lililowekwa.
Sukuma, viringisha, viringisha hilo jiwe, jiwe lililokamata karama, jiwe lililokandamiza kipawa, lisukume litoke. Hapana kule nyuma, sukuma, lisukume hilo jiwe. Inua ile neno kwenye mkono wako, hilo neno ni nguvu za Bwana, lisafiri mashariki na magharibi, popote ulipogandamizwa, sukuma jiwe liondoke, jiwe lisukume sasa, sukuma hilo jiwe, jiwe linaondoka, jiwe linaondoka kwenye hiyo kaburi waliozika nyoka, kwenye hiyo kaburi waliozika
Yako. Ni wakati wako wa kufufuka, ni wakati wako wa kupandishwa juu. Kuna mawe yamekugandamiza, yasukume mawe, sukuma hilo jiwe, toa na watoto wako, toa na familia yako, toa na mume wako. Kuna mahali unashindwa kuolewa, kumbe ni mume kawekwa kaburini. Toka naye sasa, ni wakati wa kuinuka naye. Inua tu mikono yako, useme sasa natoka, useme sasa.